Watano wamefariki wakiwemo watatu wa familia moja katika kijiji cha Naurengai eneo la Kakuma, kaunti ya Turkana baada ya moto mkali kuzuka na kuteketeza nyumba yao usiku wa kuamkia leo. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyotuarifu, chanzo cha moto bado hakijabainika.
Ni mabaki ya mkasa wa moto wa usiku wa kuamkia leo uliosababisha vifo vya watu watano waliokuwa wamelala katika chumba chao. Inaakisiwa moto huo ulisababishwa na jiko lililosahaulika kuzimwa baada ya kutumika kupikia cha jioni.
Kwa macho tu ambayo si ya upelelezi, kwa kuona tu tuliweza kuona pale ndani ya nyumba kulikuwa kuna gas, kulikuwa kuna jiko ya nyingine ilikuwa inawaka, na pia hapo karibu na hiyo jiko palikuwa pana pikipiki, na ukiona hizi vitu vyote, ile gas ni kama imelipuka, ile pikipiki imechomeka vibaya sana, na moto ukasambaa ukaenda mpaka maeneo mengine ya nyumba, na pengine ndio iliweza kuwaua wale watu wengine na kuwachoma kabisa kabisa kutoonekana.
Sababu watu ambao wamekufia kwa nyumba ni watu watano.
Wenyeji wanasema huenda moto huo ungedhibitiwa iwapo wangepata huduma ya wazima moto kwa wakati. Juhudi za majirani kuuzima ziliambulia patupu.
Maji tungekuwa naye ingeweza kutusaidia kuzima moto.
Kama serikali ama wafadhili yeyote tu mwenye anaweza kutusaidia, tuweke maji hapa niweze kutusaidia sisi.
Naibu kamishna wa Turkana Magharibi amesema uchunguzi umeanzishwa ili kubaini chanzo kamili cha moto huo.
Hii kesi inafanya uchunguzi. Nafikiri DCI wamechukua nafasi hii kuanza kufanya uchunguzi kujua hasa ni kitu gani kimesababisha moto huu na vifo hivi.
Miili yote mitano ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Lodwar. Gabriel Kudaka, NTV.